Haleluya. Ndio sisi tuko hapa maana tulipendwa na baba mwanzilishi, mama mwanzilishi, wakajitoa nafsi zao.
Hallelujah. We are here because we were loved by the founder father and the founder mother. They committed themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaacha nchi yao imejaa dhahabu, wakaja kukaa majakani pakavu.
They left their land with gold and came to this dry place.
Wakapenda Mduruma, Mgiriama, Mchonyi, wakatufundisha ungwana.
They loved the Duruma, the Giriama, and the Chonyis. They taught us the gentlemanship.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata anakula akanyang'anywa nyama mkononi, anaongea jamani.
Eating and you have a piece of meat in your hand.
Mwingine akaona kama amepewa akachukua.
One thinks that he's being given and he takes it away.
Na hakuteta, akavumilia yeye.
He did not argue. He persevered that.
Akavumilia yeye.
He persevered that.
Siku moja akajauliza mzee mmoja, maana akipakuliwa bakuli ya mboga imeisha tayari.
One day he came and asked one elder, when I'm served a bowl of relish, it's taken.
Uongezewe mboga ndio, aongezewe tena inaisha.
Should I add you more? Yes. Then he's added and he finishes.
Pendo alihukumu haraka.
Love does not judge.
Akajua huyu ndugu ana pepo.
He knew this brother has a demon.
Ana pepo mlafi yuko hapa.
He has the spirit of greed. And he was patient with him.
Akamvumilia miaka. Siku moja akaja akamuuliza, na ndugu,
One day he came and asked him, brother,
ile bakuli ya kwanza ilikuwa haitoshi wewe kukulia ugali?
that first bowl was not enough?
Maana pendo linamwambia mwingine ya kuokoa.
Because love tells the other person what is saving.
Alijua huyu nikiendelea kukaa naye atanitia dhambini kunungunika huyu.
He knew when I continue eating with this person, he'll get me to murmuring.
Lakini akajua ana pepo.
And he knew he has a demon.
Siku moja akamuuliza, aliacha aongezwe mboga tu.
One day he asked him. He let him be added the relish as the maize meal is done.
Na ugali ni huo, lakini ugali hauishi, lakini mboga zinaishi.
He's not finishing the maize meal, but he's finishing the relish.
Siku moja akamuuliza, je, ndugu, ile bakuli ya kwanza ilikuwa huwezi kumalizia huu ugali?
One day he asked him, brother, that first bowl, was it not enough for you to finish with this maize meal?
Na Durumani mtu huambiwi hivyo.
And in Duruma land, you cannot tell someone that.
Huwa unamfyolea.
You love ridiculed him.
Lakini baba missionary akawa anapenda watu.
But the father missionary used to love people.
Ni heri mwambie mtu kweli na kuuliza, ile bakuli ya kwanza ilikuwa huwezi kulia chakula ikaisha, sima hii na kuuliza we.
You better tell someone the truth. I am asking you that that first bowl you had been served, was it not enough for you to finish the maize meal with?
Alitoka jasho baba huyo, jasho.
That man really sweated.
Maana Durumani hakuulizwi mtu we.
Because in Duruma, you don't ask that.
Kumbe kule jasho kutoka ni pepo anatoka huyo.
So the sweatings, the demon who was going away.
Akasema inatosha, ilikuwa yatosha.
And he said, it was enough.
Akasema ndugu, una pepo.
And he said, brother, you have a demon.
Anaitwa pepo mlafi.
So a spirit of greed.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaombewa akapona.
He was prayed for and he was delivered.
Akawa mzee muungwana.
He became a noble elder.
Amen.
Amen.
Hilo ndilo pendo hilo.
That is the love.
Kuambiana kweli, sio kunungunikiana.
Telling each other the truth. Not murmuring one another.
Ndio leo tunaonyana, tunafundishana, sio kuchukiana.
So today we admonish one another and teach each other, not hating one another, so that we get to the sanctification to be sons of God.
Lengo tufikie kutakasika, kuwa wana wa Mungu wasio na sababu ya kuwa na mawaa.
As he says, those who are faultless.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye alionya, alifundisha,
Because he warned, he taught.
ndio leo tuko hapa.
That's why we are here today.
Kwa hivyo neno kupendana, tusiishi humu watu wa hila.
So the word loving one another, do not live here guilefully.
Mungu anafanya makao mahali penye pendo
God abides where there is love
na amani na watu wote.
and peace with all.
Haleluya.
Hallelujah.